إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو، لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaendelea na tafsiri hii ya Surat al-Muzammil. Katika juma lililopita tulisimamia katika aya nambari 9. Kwa hivyo leo biidhnillah taala tutaondokea kuanzia aya nambari 10 ya sura hii, Surat Muzammil. Naam, aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anamkhitabia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyoandika Ibn Kathir katika tafsiri yake, yaqulu ta'ala amiran rasulahu sallallahu alayhi wasallam. Katika aya hii Allah asema kumwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hivyo, amri kwa mtume ni amri kwetu sote, ni jambo ambalo lilikuwa halijitoshelezi kwamba ni hasatan maelekezo haya basi kwa mtume, tuna mtu mwingine atakuwa yani kwa maana hayamhusu. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nambari 10 ya sura Al-Muzammil, wasbir ala ma yaqulun wahjurhum hajran jamila. Wasbir, na subiri, ala ma yaqulun, juu ya yale wayasemayo. Kuna watu wasema. Sasa wewe nini unachotakiwa ikiwa wasema watu? Asema, aambiwa Mtume sema wasbir, subiri. Wasbir, basi subiri, ala ma yaqulun, juu ya wayasemayo watu. Wahjurhum, na waepuke, ukae nao mbali nao, wahajiri katika lugha ya Kimombasa wabure. Hajran jamila ni mwepuko uliokuwa jamila, ni mzuri mwema. Wasbir, na subiri, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam subiri, ala ma yaqulun, juu ya hayo wayasemayo. Tunasema maneno mengi. Wasbir ala ma yaqulun, na subiri juu ya yasemayo. Ameandika Ibn Kathir katika tafsiri hii, anasema yaqulu ta'ala amiran rasulahu sallallahu alaihi wasallam, Allah amwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam bisabri, wa nasubira, ma yaquluhu, yale ambayo wanaoyasema, min kadhibihi, katika kule kumkadhibisha kwake, minasufahai qaumihi, katika wale watu ambao walikuwa ni wapumbavu katika umati wake. Min sufahai, yani mijitu ambayo ilikuwa ni mipumbavu. Sasa yaonyesha kwamba kumbe watu wapumbavu ndio kawaida yao, wakiletewa haki basi naamu wataropokwa. Lugha mitaani wanasema tantarira nyingi, hiyo kwamba minasufaha, kama ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume akaambiwa subiri, Watasema maneno mengi mengi kabisa kabisa, wewe subiri. Na hii ni moja katika yani katika kusema zile uslubu da'wa. Dai lazima awe na hii sifa ya subira juu ya yale ambayo wanayosema wapumbavu. Katika hali kama hii inamfanya dai anakuwa ana relax. Watasema yeye anasema acha subiri, hao ni wapumbavu. Wamesema nini? Wamesema kaza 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 kaza. Bwana, hao wapumbavu ni sufahai. Kwa hali hii ndio ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa afahamishwa kwamba dawa ina misukosuko, na moja ni katika suala la maneno. Maneno haya, maneno ndugu zangu, yani maneno haya yanaweza kumfanya mtu awe na furaha kutwa nzima, na maneno haya haya yanaweza kumfanya mtu awe na huzuni, awe kaghadhibika kwa kutwa nzima pamoja na kucha yake, kisa maneno tu. Sasa maneno yanatakikana subra, na hususan maneno ambayo yanataalaka na masala haya ya kulingania watu, kuwavuta watu katika haki, kuwatoa katika kiza, kuwarekebisha watu kutoka katika bidaa, kuwaleta katika sunna. Basi kuna maneno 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 maneno. Haya maneno ni minasufahai, ni katika maneno ya pumbavu, na inabidi lazima dai awe ana subra juu ya maneno haya. Ukiendekeza maneno, kazi hii huiwezi kabisa. Utakuwa ni mtu ambaye kila siku wasikiliza maneno basi, kisha una react kama ndio alivyosema hivyo, basi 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 nini sheikh, mbona hatuko darasani? Basi wamesema bwana, basi na mimi basi. Sasa vipi wewe unaambia usubiri juu maneno yao? Atakuja mtu ala sabili mithali, utazungumza kitu katika hali ambayo ya min uslubu alhikma, uslubu alhikma kwa maana unakiweka mahala pake kama kilivyo. Hey, mtu atatafsiri vingine, mnaona bwana, mnaona bwana, mimi nakwambia bwana, mnaona bwana. Sasa unaona bwana, sasa maneno haya ukiwaendekeza sana, mwisho utakuwa hukatazi jema, huamrishi jema wala hukatazi baya. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wana maneno maneno, kuna bakia wewe katika hali ambayo uko tu na sio kwa maana ni dai. Maneno haya wanasema Waswahili, hata katika kanga yapo. Kanga hizi za wanawake hizi, mwanamke anapokwenda dukani kununua kanga, usifikirie ananunua material yake, ananunua yale maneno utajaza susu kwa yasiyokuhusu, anayanika ili majirani wafanye nini, waione. Sasa maneno haya ni maneno tu. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aambiwa wasbir, nasubiri ala ma yaqulun, juu ya wasemayo hao ambao Ibn Kathir ameeleza ni wale waliompinga Mtume minasufahai, katika watu wapumbavu. Akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wahjurhum, waepuke, kaa nao mbali, jitenge nao, hajran, mwepuko jamilan, uliokuwa ni mzuri. Sema Ibn Kathir kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aamrishwa wa an yahjurahum hajran jamila, awaepuke hawa wapumbavu wenye maneno maneno na kumkadhibisha, lakini mwepuko uliokuwa jamila. Sasa mwepuko huu wa jamila ameutafsiri Ibn Kathir, walladhi la itabu ma'ahu, yani ni mwepuko ambao uliokuwa hauna ile lugha ya tuseme lugha ya kejeli, lugha ya matusi, lugha ya dhereu. La itaba, yani si kugombesha. Wewe waepuke sana upembeni, wache waseme basi, lakini pasipo na wewe kurudisha maneno katika hali kama hii. Yani dai vile vile anafundishwa katika aya hii pamoja na Mtume swalla salam, ni anapoepuka hawa watu wajinga wapumbavu, basi abakie katika hali ya kuwa silent, ukimya, ambao ukimya mara nyingi vile vile unakuwa ni jibu zuri sana kwa mtu mpumbavu. Sio kila mtu mpumbavu akizungumza neno ulifanyie rududi, watakutaabisha sana, utatoka nje ya mstari, itakuwa kazi yako kufanya rududi tu, wewe kazi yako kufanya rududi. Kumbe watu wapumbavu, na hususan katika siku zetu za sasa, mtu akaa chumbani kwake ajirikodi, ajirikodi, atumisha matusi, wewe umesoma wapi, hujui chochote, wewe umefeli huko Saudia, alafu inarushwa. Sasa ukisikiliza atanitambua na sasa hii ukiendekeza hii watakutoa katika reli. Waepuke katika mwepuko uliokuwa nini mzuri, wahdhum hadran jamila la itaba, nasema Ibn Kathir. Usiopoke poke mjinga kazungumza, usio umfuatilize. Safari moja katika dawa zile ambazo za watu wa sunna na watu wa bidaa zamani, lakini ni zamani kwenye miaka 90, nakumbuka kuna shekhe mmoja, simtaji jina lake, tunamhifadhi. Alikuwa sasa watu hawana majibu ya kujibu hoja za kielimu. Kwa hiyo nini ndio hiyo sufaha, wafanya nini? Matusi, maneno ambayo ya kumkashifu. Aelezewa kwamba wewe shekhe, tunakujua, huyo si baba yako, baba yako tunamjua sisi. Sasa na shekhe na wewe ukae na nyinyi, nakujueni nyote nyinyi watoto wa haramu, mmezaliwa gesti nyie.
Sasa itakuwa hiyo tena wahjuruhum hajran jamila, sana nao maadamu ni sufaha, wapumbavu, basi wahjuruhum hajran jamila, kwa maana ya kwamba anasema Ibn Kathir, wala wa huwa alladhi la itabu ma'ahu wasbir ala ma yaqulun, nasubiri juu ya asemayo, wahjuruhum, na uwaepuke hao, hajran, mwepuko, jamila, uliokuwa mzuri. Aya nambari 11 Allah anasema wadharni, na niache mimi, walmukadhibin, na hao wanaokadhibisha. Wadharni, na niache mimi, yani kwa maana niache peke yangu, niache mimi, niachie mimi, walmukadhibin, na hao ambao wanaokadhibisha, ulin naama, walioneemeka kwa neema mbalimbali za mali, wamahilhum, na uwape muda, qalilan, kidogo, yani ile ruwaida. Wadharni, na niache mimi, walmukadhibin, na wanaokadhibisha. Anasema Ibn Kathir katika tafsiri yake, bimaana ya kwamba ai da'ni, niachie mimi, walmukadhibin almutrafin ashabul amwal, wale watu ambao walikuwa wenye kuponda life, ashabul amwal, watu wenye mali, au niachie mimi. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa asijipapatue sana akajiumiza nafsi yake. Watu ambao walikuwa ni wao ni malaifist, yani kazi yao kuponda life, wana mali na wanakadhibisha, basi mwachilie Allah subhanahu wa ta'ala. Nasema dharni wadharni, na niachie mimi, walmukadhibin, na hao wanaokadhibisha, ulin naama, ambao walioneemeka kwa maana kwa neema za aina mbalimbali, kama alivyosema Ibn Kathir, ashabul amwal, watu wa mali, watu ambao wenye kukua mali, mara nyingi wanakuwa ni watu ambao mstari wa mbele katika kukadhibisha. Allah anasema innal insana la yatgha arraahu istaghna. Mara nyingi kwamba mwanadamu pale ambapo anapokuwa sasa ajiona kwamba yeye ni somebody, tofauti na watu wengine, basi yatgha, anaingia katika suala la ile kuwa tagha, ni mwenye kuasi na mwenye kuwa fasik. Kwa hivyo Allah amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wadharni, niachie mimi, walmukadhibin, na hao wanaokadhibisha, ulin naama, walioneemeka kwa mali neema nyingi, ulin naama, neema nyingi kabisa wameneemeka, wamahilhum, na wape muda, qalila, kwa maana ya kwamba ruwaida, kama alivyofasiri Ibn Kathir katika tafsiri yake, ruwaida kwa maana ni jambo ambalo linalokuwa ni kwa Kiswahili tunasema kupururia, wapururie, yani waache wakitiwa mkononi na Allah hata watia mkononi. Katika sura nyingine ameandika Ibn Kathir tafsiri ya hii wamahilhum qalila, anasema Allah numatti'uhum qalilan thumma nadhurruhum ila adhabin qalil. Sasa tunawastarehesha, numatti'uhum qalilan, kwa muda mdogo, kisha tutawasukumiza katika adhabu iliyokuwa nzito. Kwa hiyo ndo akaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wamahilhum, basi wape muda, qalilan, muda mdogo, yani karibuni hivi watatiwa mkononi. Aya nambari 12 Allah anasema inna ladaina ankalan wa jahima. Inna, hakika sisi, ladaina ankalan, tuna aina za adhabu. Ankalan yani ile adhabu za aina mbalimbali. Inna ladaina, hakika sisi tuna nini? Tuna ankalan, yani aina mbalimbali za adhabu. Na isitoshe Allah akasema tuna wajahiman, na vile vile tuna moto ambao uwakao kwa kasi, yani sa'ir. Inna ladaina ankalan, hakika sisi tuna adhabu za aina mbalimbali. Wajahiman, na vile vile tuna jahim, kwa maana kama alivyofasiri Ibn Kathir, wa hiya sa'ir, moto ambao wenye kuwaka sana. Inna ladaina ankalan, Ibn Kathir anasema ankalan, yani adhabu hizi, akasema wa hiya alquyud. Alquyud yani qaid, yani pingu ambazo mtu anafungwa mkononi au akafungwa mkononi akafungwa na miguuni, sasa hizi zinaitwa quyud. Kwa hiyo anasema Allah inna ladaina ankalan, kwamba sisi tuna mapingu ya aina mengi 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 mengi. Wajahiman, na vile vile tuna moto huo wa sa'ir, wakao kwa kali kabisa, kwa ukali. Inna ladaina ankalan wa jahiman, hakika sisi tuna aina mbalimbali za adhabu. Wa jahiman, na moto wakao kwa kasi. Na vile vile wa taaman, tuna chakula dha ghussatin, kinachosakama kooni. Dha ghussatin, kinachosakama kooni. Na vile vile tuna adhaban wa adhaban alima, na adhabu iumizayo. Wa taaman, na tuna chakula cha hawa watu wabaya hao, Chakula hicho dha ghussatin, kwa maana kinachosakama hapa hakipiti katika koo, kama alivyoandika Ibn Kathir katika tafsiri yake. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, chakula hicho yanshubu fil hulq, kina stuck katika koo, la yadkhulu wala yakhruj, ikawa chakula hicho hakiteremki kwenda chini wala hakitoki kwa kitema. Ni kama mfano vile mtu amekula samaki alafu mwiba ukamkwama. Kwa hivyo mwiba ule kila akijitahidi uende chini hauendi, aumeze, na kila akitoa hautoki. Sasa hii ndio inaitwa dha ghussatin, yani chakula ambacho kinachosakama kooni, hakipandi wala hakishuki. Wa ta'aman, na tuna chakula dha ghussatin, chakula ambacho kinachosakama kooni, na vile vile wa adhaban, tuna adhabu aliman, adhabu iumizayo. Aya nambari 14, Allah anasema yauma tarjufu al-ardu wal-jibalu wa kanat al-jibalu kathiban mahila. Yauma, siku ambayo tarjufu al-ardu wal-jibalu, ardhi al-jibalu na milima, tarjufu itakapotetemeka, kwa maana idha zulzilat al-ardu zilzalaha. Yauma tarjufu al-ardu wal-jibalu, siku ambayo ardhi na milima tarjufu itakapotetemeka, ardhi itatetemeka na milima nayo vile vile, kama mlima Kilimanjaro na mengineyo, yote hiyo itakuwa katika hali ya kutetemeka. Yauma tarjufu al-ardu wal-jibalu, siku ambayo milima na ardhi na milima itatetemeka, kama alivyoandika Ibn Kathir, tazalzal, kwa maana kwamba neno tarjufu bi maana tazalzal, kwamba ardhi itatetemeka na vile vile milima itatetemeka. Kwa hivyo hii ni kwa Kiingereza wanaita earthquake, lakini tetemeko hili la siku hii usije ukalinganisha na tetemeko hili ambalo duniani hapa linakuja halafu baadaye inatolewa vipimo. Unajua hili lilikuwa na 0.5, 8.7, nini nini nini, basi unajua haikuleta madhara. Ni tusifikirie tetemeko la sampuli hiyo. Hili ni tetemeko hasa tetemeko, na usifikirie kwamba ni tetemeko ambalo linakuja meza inatikisika hivi alafu sasa ukajificha chini ya meza hivi. Mlango ule pale, nakumbuka mwaka jana lilipoteza tetemeko si la ile sekunde tu, na kulikuwa kuna darasa hapo, watu kofia zote na vilemba nyumbani wana mlango mdogo ulikuwa dogo dogo kabisa. Sasa siku hiyo litakuwa hakuna mchezo. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, yauma tarjufu aljibal, siku ambayo al-ardu waljibal, siku ambayo milima, aljibalu milima, wal ardu na ardhi, tarjufu itakapotetemeka. Wa kanat aljibalu, na itakuwa milima, wa kanat aljibal, na milima itakuwa kasiban mahilan. Nini maana kasiban? Kasiban ni mkusanyiko wa mchanga. Huu mchanga mara nyingine ukienda katika sehemu zile za jangwani, utakuta kama mlima, kumbe mchanga mtupu. Ukija upepo. Sasa hii milima hii tunaiona itakuwa kasiban, ni kama vile ni mkusanyiko wa mchanga, na mchanga ule ukawa una sifa kama Allah alivyoeleza, anasema mahilan. Mahilan yani haukuwa umejishika kiasi ambacho hata ukija upepo hauwezi upepo, yani upepo hauwezi kuondoa mchanga ule na kupeperusha. Mahilan yani ni mchanga tu huko, haukuwa umejikamata kama mfano vile zege la ikawa mchanga kama zege. Kwa hivyo ukija upepo inakuwa ule upepo unadunda. Ni mlima utakuwa kama mchanga uliokusanyika, mchanga ambao haukuwa umejishika kama vile zege. Mahilan, mchanga ambao usiojishika katika hali hiyo, mwepesi laini na unapeperuka. Wakanatil jibal, na itakuwa milima kasiban, ni kama mkusanyiko wa mchanga. Kasiban ni kama mkusanyiko wa mchanga. Mahilan, mchanga ambao ulikuwa uko tepe tepe, usiojishika, yani haukukamatana kiasi hicho kawa mgumu. Aya nambari 14, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema aya nambari 15, inna arsalna ilaikum, hakika sisi tumekuleteeni rasulan, mtume. Inna, hakika sisi, arsalna ilaikum, tumekuleteeni rasulan, mtume. Mtume huyu ni shahidan, aliyeshahidi, alaikum, juu yenu. Shahidan alaikum, mtume ambaye aliyeshahidi juu yenu. Kama arsalna ila firauna rasula, kama tulivyompeleka nani kwa Firauni mtume. Kama arsalna, kama ambapo tulivyompeleka mtume kwa Firauni. Kama arsalna ila firauna rasula, kama tulivyompeleka rasula kwa nani? Ila firauna, kwa Firauni.
Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye si wa mwanzo, ni kwamba kabla yake walikuwepo unyumati na alikuwepo Firauni, na Firauni akapelekewa mtume ambaye ni Musa alayhi salam. Kwa hivyo nyinyi mmeletewa mtume, nyinyi Makureishi, kumbukeni ya kwamba mtume huyu kama vile ambapo tulivyompeleka watu wa Musa, Musa tulimpeleka kwa Firauni. Inna arsalna ilaikum rasulan, hakika sisi tumekuleteeni nyinyi mtume, shahidan alaikum, aliyeshahidi kwenu. Shahidan alaikum, kwa maana kwamba aliyekuwa shahidi kwenu. Na ushahidi huu wanasema Ibn Abbas ya kwamba bi a'malikum, shahidi wa amali zenu. Bi a'malikum ni shahidi kwa yale matendo yenu ambayo mlikuwa mnayatenda. Kama arsalna ila firauna rasula, kama tulivyompeleka mtume kwa Firauni. Lakini kilichotokezea ni kwamba faasa firaunu rasul, Firauni akamuasi mtume yule aliyopelekewa. Faasa firaunu rasul, Firauni yeye alimuasi mtume aliyopelekewa ambaye ni nani? Nabii Musa alayhi salam. Allah anasema fa akhadnahu akhadhan wabila, basi tukamnyaka tukamtesa, akhadhan, mateso ambayo yalikuwa wabilan bimaana shadidan, mateso makubwa kabisa kabisa. Faasa firaunu rasul, basi Firauni akamuasi mtume ambaye ni Nabii Musa alayhi salam. Fa akhadnahu, tukamtesa Firauni, tukamshika barabara, akhadhan, mateso, wabilan, yalikuwa wabilan kama al-Fasir bin Kathir, ay shadidan, wabilan bimaana shadidan, mateso yalikuwa makubwa kabisa kabisa. Anasema Ibn Kathir katika tafsiri hii hapa, Allah alipozungumza kwamba kama tulivyompeleka mtume, yani Firauni tulivyompelekea mtume, halafu Firauni alimuasi Nabii Musa alayhi salam. Nini matokeo yake? Matokeo ni kwamba Firauni pamoja na watu wake wakateswa, kwa maana wakaadhibiwa adhabu kubwa kabisa. Kwa hiyo Ibn Kathir amekuja na al-istinbat, anasema kwamba aya hii inamaanisha fahdharu antum an tukadhibu hadha ar-rasul, jihadharini nyinyi Makureishi kumpinga mtume huyu, fayusibukum ma asaba Fir'aun haythu akhadha Allahu akhdan azizan muqtadir. Falakum Firauni alipomshika Firauni na akamtesa. Kwa nini? Kwa sababu amempinga mtume wake Musa, akamuasi mtume wake Musa alayhi salam. Sasa na nyinyi Makureishi jihadharini, jihadharini na swala hili, mnaweza mkapata matatizo. Anasema Ibn Kathir, wa antum, na nyinyi Makureishi wa Maka, aula bil hilaki, ni mnastahiki zaidi kuangamizwa, in kadhabtum rasulakum, ikiwa mtamkadhibisha mtume wenu. Kwa nini? Lianna rasulakum, kwa sababu mtume wenu ashraf wa a'zam min Musa bin Imran, kuliko Nabii Musa. Kwa mtume sallam yeye ana hadhi kubwa zaidi kuliko Nabii Musa. Na nini kilichotokezea? Firauni alipomwasi Musa aliteswa. Sasa na nyinyi Makureishi ilikuwa ni kwamba nyinyi mna haki zaidi ya kuteswa, kwa sababu huyu mtume huyu ni mbora zaidi kuliko mtume yule wa Firauni ambaye ni Musa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa'asa fir'aunu rasul, basi Firauni alimuasi mtume ambaye ni Nabii Musa. Fa akhadnahu, tukamtesa tukamnyaka, akhadhan, mateso, wabilan shadidan, mateso yalikuwa makali kabisa. Aya nambari 17, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakaifa tattaqun in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba. Fakaifa, basi mtawezaje nyinyi, tattaqun, kujihifadhi au kujilinda, in kafartum, mkikufuru, mtawezaje kujilinda? Kwa maana ikiwa nyinyi mnakufuru, si mtume wetu tunakuleteni. Sasa mkikufuru nyinyi mjue kwamba mtaweza namna gani kujilinda, kujihifadhi. Fakaifa tattaqun, ni vipi mtawezaje kujilinda na kujihifadhi ikiwa mtamkufuru huyu mtume? In kafartum, ikiwa mtakufuru nyinyi, jielezeni, yani jifikirieni, mtaweza kujihifadhi, kujilinda na nini? Yauman, na siku hiyo ambayo, yauman, na siku ambayo yaj'alul wildana, siku ambayo itawafanya hiyo siku hiyo itawafanya watoto shiban, wenye kuota mvi. Ile siku ile kutokana na uzito wake, basi itawafanya watoto yaj'alul wildana, itawafanya watoto shiban, wenye kuota mvi, kutokana na ile shida na dhiki ya siku hiyo. Sasa je, nyinyi mtaweza kujikinga, kujihifadhi na siku hiyo ikiwa mtakufuru? Fa kaifa tattakun, je, mtawezaje kujihifadhi na kujilinda? Nini? In kafartum, ikiwa mtakufuru, je, mtawezaje kujilinda? Yauman, na ile siku ambayo yaj'alul wildana, siku ambayo ile siku yenyewe itawafanya watoto shiban, kuota mvi. Anasema Ibn Kathir katika tafsiri yake ya kwamba kuna tafsiri mbili hapa.
Tafsiri ya kwanza inazungumza ya kwamba فالأول كيف يحصل لكم أمان من يوم هذا الفزع العظيم إن كفرتم، yani vipi nyinyi mtasalimika, vipi mtakuwa katika ile upande wa amani ikiwa mtakufuru siku hiyo kubwa kabisa, vipi mtasalimika? Hii tafsiri ya kwanza. Akaandika Ibn Kathir tafsiri ya pili ni kaifa yuhsal lakum taqwa, yani vipi mtaweza kupata kinga, hifadhi ikiwa mtakufuru hiyo siku ya kiyama. Hiyo siku ya kiyama vipi mtapata kinga? Ya kwanza, vipi mtakuwa katika amani? Ya pili, vipi mtakuwa na kinga, mtakuwa na hifadhi ya siku hiyo ambayo ndio hiyo siku watoto wataota mvi. Anasema Ibn Kathir, wa kilahuma maana hasanun, na tafsiri zote mbili ni nzuri, walakin al-awwal aula, lakini hii tafsiri ya mwanzo ndiyo ilikuwa ni nzuri zaidi. Wallahu alam, Allah ndiyo mjuzi zaidi. Hiyo ndio mwisho tafsiri ya Ibn Kathir. Naam, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa kaifa tattaqun, mnawezaje kujihifadhi kujilinda, in kafartum, mkikufuru nyinyi, yauma yaj'alul wildana, siku ambayo itawafanya watoto, yaj'alul wildana, itawafanya watoto shiban shiban, ni wenye kuota mvi. Anasema katika tafsiri ya al-Imam Tabari, katika tafsiri yake anasema fayashibu hunalika kullu walidin, fayashibu yani ataota mvi siku hiyo kila mtoto. Kwa maana mtoto anapokuwa mdogo anakuja katika hali, anakuja kijana, anakuja gulam, anakuja barobaro, anakuja mpaka anaingia katika sasa mtu stage ya uzee. Akifika stage ya uzee mtu ndio mvi zinafanya nini? Zinatoka. Lakini siku ya kiyama itakuwa kwa maana yule mtoto hatopita katika stage hizi, atakwenda moja kwa moja mpaka kwenye uzee ambapo ni mvi zinaota. Sasa kwa nini yale ambayo yatakayojiri iwe watoto waote mvi kwa siku hiyo? Amesema Ibn Kathir, ai min shiddati ahwani, kutokana na ukubwa wa vitisho vyake. Ahwani yani haul, itakuwa ni vitisho vikubwa kabisa. Kwa hiyo vitisho hivi vitamfanya mtoto mdogo hafla tu kichwa cheupe kwa vile vitisho vilivyokuwa vikubwa. Na vile vile akasema Ibn Kathir, wazalazilihi, na matetemeko yale yalivyokuwa jinsi makubwa, basi mtoto mdogo mara ghafla kichwa kishabadilika kimekuwa cheupe shaba tu, yani basi. Wabalabalihi, na vile vile itakuwa kutokana na ile mambo ya ajabu ajabu, kelele za ajabu ajabu, sauti za ajabu ajabu. Kwa hiyo hali hii inamfanya kwamba mtoto aote mvi haraka. Lakini Ibn Kathir akasema wadhalika hina yaqulu Allah, hapale ambapo Allah atakaposema kuli Adam, kumwambia Adam, ib'ath ba'than nar, ni kwamba watoe katika umati wako, katika vizazi vyako wale watu wa motoni, yani umayyiz, watoe ewe Adam, hebu waweke pembeni wale watu ambao watakuwa sasa ni waende motoni. Nabii Adam alayhi salam atauliza, atasema fayaqul min kam, min kam, yani ni idadi ya ngapi? Je, ni watu 10, 20, 30, milioni? Min kam, kwa maana katika hao ambao unamwambia Allah ni watoe ni kuanzia wangapi? Fayaqul, atasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Adam, min kulli alfin 999 ila an-nar, ni kwamba katika kila kizazi chako wakifika 1000 basi watu 999 ila an-nar, hawa ndio watakuwa idadi watakwenda motoni. Na wawahidun ila aljanna, na katika kila idadi ya watu 1000 mmoja tu huyo ndo ataokoka, atakwenda wapi? Peponi. Sasa kutokana na hali hii ndiyo ambayo itakuwa yauma yaj'alul wildan shiba, watoto hapo zitaota mvi hapo hapo. Sasa yamaanisha kwamba siku hii itakuwa ni siku nzito, ni mpaka itaashiria swala la mvi. Hizi mvi zinaashiria kwamba kuna something mtu anapopata mvi. Ama kwa hakika swala la mvi katika mtazamo wa Kiislamu ni pana, min babi wasa, lakini kwa mnasaba wa aya hii yaonekana kwamba siku ya kiyama kutakuwa kuna hali ngumu, na hali hii itasababisha watu waote mvi. Kwa hiyo mtu atapokuwa kijana, lakini siku hiyo atakuwa katika hali ya mvi za haraka. Sasa yadhihirisha siku zote panapokuwa na shida, ugumu, matatizo, Basi mvi zinakuja, wala hazitegemei kwamba mpaka uwe mzee. Tukisoma katika Ash-Shamail al-Muhammadiyya cha al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah, katika mlango unazungumzia babu ma jaa fi shaybi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ameandika Imam Tirmidhi katika hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, amesema qala Abu Bakar, Abu Bakar alisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, kad shibta, na kuona umeota mvi sana, kichwa chako tayari kina ng'arang'ara, kuna nywele nyeupe, kad shibta. Qal, akasema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, shayyabtani, kilichonisababisha mimi kuota mvi ni Hudun walwaqi'a walmursalat wa amma yatasaalun wa idha ash-shamsu kuwirat. Hadithi imesahihisha Al-Albani katika silsila al-hadithi sahiha nambari 955. Kilichonifanya mimi niote mvi ni sura hizi, surati Hud, surati al-Waqi'a walmursalat, amma yatasaalun. Sasa hizi ni sura ambazo zimenifanya mvi hizi zinatoka. Kwa nini? Kwa sababu sura hizi zimeelezea ile kwa undani kabisa kuhusu ahwal, zile hali zitakazokuwa siku ya Kiyama. Watu wema watakuwa hali gani, watu wabaya watakuwa hali gani, watu watakaounguzwa katika moto. Sasa mpaka bwana Mtume kila akifikiria, basi anafika katika hatua ambayo naam, basi mvi zikawa zinafanya katika hali ya kuota. Almuhimu yadhihirisha kwamba mawazo ambayo mtu atakuwa nayo makubwa na mazito kabisa, basi mvi zinakuja tu, hazitegemei mzee. Na kuna baadhi ya kisa kimeandikwa katika baadhi ya vitabu, anna rajulan amsa aswad sha'r, kuna bwana mmoja mpaka usiku unaingia, jioni jua linazama, nywele zake ni nyeusi, ni nzuri tu, aswad sha'r, lakini fa asbaha abyaduhu, basi kuamka asubuhi ikawa nywele zake zimekuwa nyeupe. Faqal, akasema jamani, hivi mnavyoniona nywele nyeupe hivi, raaitu alqiyama, nimekiona kiyama jana usiku. Raaitu alqiyama, nimekiona kiyama. Wannasu yuqaduna ila an-nar bilsalasil, watu wanasukumwa na kupelekwa motoni kwa minyororo, wamefungwa. Anasema famin hauli dhalik asbahtu kama tarawun, kutokana na ile shida na vitisho nilivyoviona jana usiku kwamba kiyama, basi nimeamka asubuhi nywele zangu kichwa cheupe, basi kuonesha kwamba siku zote shida au mtu anapokuwa na ile kichwa sasa kinamshughulisha, basi naam, mvi zinakuja. Na vizuri heri kwamba mtu ashughulishwe na dini, ikawa mtu kuna kitu kinamkereketa katika dini mpaka mvi zinaota, kuliko mtu kushughulishwa na mambo ya kipuzi, mambo ya kidunia. Ana mtu aota mvi, mtoto mdogo nini, bwana yule bwana wewe muone vile vile tu nini, sasa muone vile vile tu yule bwana, usimuone vile yule mkewe yule anamuendesha bwana spidi, akiingia ndani akitoka nje. Sasa mpaka unamuona vile kawa juzi juzi yule, na mimi ndo namuona kwa leo mvi namna ile. Sasa kuna watu waota mvi kwa sababu ya wake zao. Naam, hapa laliki usiku, akiamka aomba usiku uche, alimradi akiingia ndani kidogo kidogo, akisema ishajijua maneno 10. Almuhimu ni kwamba pewa list ya vitu. Sasa leo mimi nataka hichi, nataka na hichi, nataka na hichi, ikipigwa hesabu 200,000, mfukoni 10,000. Sasa usiote mvi wewe. Sasa wengine wanakuwa mvi zinakuja hivyo, wengine mvi zinakuja tu kwa mambo ya upuuzi, mpira. Liverpool mwaka huu haichukui bingwa, Manchester bwana sijui Manchester, Barcelona ndio imetolewa UEFA bwana. Ronaldo UEFA marai hatumuoni. Sasa ana mtu anakuwa anaota mvi kwa sababu ya Simba na Yanga. Upuuzi. Ota mvi kwa sababu ya nini? Ya dini. Ni jambo ambalo litakuwa ni zuri kabisa kabisa. Ingawaje watu wa biology, watu wale wa biology wanasema unajua mvi zinakuja kwa sababu gani? Ukimwangalia mtu yoyote na nywele, sasa hizi nywele ya mtu yoyote ikiwa ya Mchina, ya Mswahili, Mzungu, inakuwa ina sehemu mbili. Kuna sehemu hii ya juu ambayo wanaita shaft, na kuna sehemu ambayo ndio ule mzizi wake, imeshikamana na nini? Na ngozi hii ambayo wanaita root. Sasa hapa kwenye root ambayo ndio sasa ile nywele inaota, kuna baadhi ya majina ya kitaalamu wanasema follicle, lakini wanaita follicle. Sasa hii follicle ni aina fulani ya tissues. Sasa ndani ya tissue hizi kuna baadhi ya cells zinaitwa pigment cells. Sasa ndani ya pigment cells kuna kemikali inaitwa melanin. Hii melanin ndiyo inafanya hizi nywele kuwa nyeusi, yani inazilinda. Zinakuwa nyeusi, Kwa hivyo ile pigment cells inatengeneza hizi kemikali ya melanini na kwa nywele siku zote zeusi. Sasa wasayansi wanasema hivi, mtu anapokuwa na umri mkubwa, basi zile cells ambazo pigment cells zinakufa. Sasa zikifa, ina maana ile kemikali ya melanini inakuwa haizalishi. Kwa hivyo nywele zinabakia, yani zinatoka katika weusi zinaingia ima katika yani kujivu au zinaingia katika uweupe, yani white. Kwa nini? Kwa sababu ya uzee, kuna baadhi ya zile cells ambazo zinazalisha kemikali ya kufanya nywele nyeusi. Hii wanasema ni kibiolojikali, lakini mara nyingi inawezekana ikawa mtu asiwe mzee na mvi zikaota. Katika hali kama hiyo, uzee unafahamika ndugu zangu. Mtu anapokuwa mzee, wanasema ile immune system inashuka, kinga ya mwili. Kila umri kwa mrefu, kinga ya mwili inashuka. Unakuta mtu anakuwa anakosa kuona vizuri, anakosa kusikia vizuri, nguvu hana, ile hali ya kula sana anakuwa tena hawezi, akili nazo kwa sababu ya kinga ya mwili. Na ndio maana ukaona sasa hata haya magonjwa sasa wanasema kwamba yanawapata sana wazee, lakini hatuwakusudii wazee. Mtu asema bwana leo tumetajwa pale wazee kwa maana sisi tukapata corona. Ni kwamba ni hivi kwamba ile immune system kwa wazee inakuwa ni ndogo, kwa hiyo wale virusi wanakuwa wanaogelea zaidi katika sehemu ambayo immune system, yani ile kinga inapokuwa ni ndogo. Na mara nyingi usikii kwamba mtu kafa kwa corona ana umri wa miaka 12, kwa sababu bado ile immune system yake iko very strong. Almuhimu katika suala hili la mvi, nini hukumu ya mvi? Labda tupate faida katika hadithi ya Amr bin Shuaib an abihi an jaddihi an nabii sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume anasema la tantifu ash-shayb, msizinyofoe mvi mkazitoa chap chap, fa innahu nurun yawm al-qiyama, kwa sababu hiyo ni nuru siku ya kiyama. Hadithi ambayo ameisahihisha Al-Albani katika silsila sahiha na vile vile katika sunan ya al-Imam At-Tirmidhi. Na katika riwaya nyingine imekuja man shaba, basi yeyote ambaye atakuwa amepata uzee na akawa amepata yani zile mvi, kanat lahu bikulli shaybatuhu hasanatun, basi kila mvi yake moja inakuwa ni jema, na warufia biha daraja, na ainuliwa daraja kwa kutokana na ile mvi yake. Sasa hii ni tanbihi tu kwamba mtu anapokuwa na mvi asijifanye akawa yeye kwamba kila siku anataka aonekane ni bado kijana, anasema anadai. Kwa hiyo afanye nini? Atafuta nyeusi, ile rangi nyeusi ya paka. Mwingine ndio anazinyoa kidogo, anakaa kioni, bwana nikaonekana mzee mie. Kwa watu wanasema wezi yake kama hivi. Kuna hukumu ya kupaka ile mvi, hiyo ni hukumu ambayo ya kifikii. Naam, tunarudi katika tafsiri yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema as-samaa'u munfatirun bi, mbingu zitapasuka siku hiyo. As-samaa'u, mbingu, munfatirun bihi, zitapasuka. Kana wa'duhu maf'ula, ahadi yake Allah subhanahu wa ta'ala maf'ula, kwa maana itatekelezwa tu, kama alivyoandika Ibn Kathir, ni ay waqi'an la mahala wa kainan la muhilu, ni yenye kutokea na hakuna ile suala la mabadiliko. As-samaa'u munfatirun bih, mbingu zitapasuka. Kana wa'duhu, ahadi yake Allah mafuula, ni yenye kutekelezwa. Inna hadhihi tadhkira, hakika hii Qur'ani ni mawaidha. Lakini tafsiri Ibn Kathir anasema inna hadhihi bimaana inna hadhihi sura, hakika sura hii ni tadhkira, ni mawaidha. Inna hadhihi, hakika ai sura, kama alivyoandika Ibn Kathir kwamba hakika hii sura ni tadhkira, ni mawaidha, ai yatadhakkaru biha ulul albab, ni kwamba wanawaidhika kwayo wale ambao walikuwa wenye akili. Faman shaa, basi anayetaka, faman shaa, anayetaka, ittakhadha ila rabbih, ni kwamba ajifanyie nini kwa Mola wake sabila, njia. Faman shaa, atakaye, ittakhadha ila rabbih, basi atajifanyia kwa ila rabbihi, kwa Mola wake sabila. Aya mwisho kabisa katika sura hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna rabbaka, hakika Mola wako, ya'lamu, anajua, annaka, kwamba wewe, taqumu, unasimama, adna min thuluthayi al-layli, yani karibu na thuluthi mbili za usiku. Adna, karibu na nini? Min thuluthayi al-layli, karibu na thuluthi mbili za usiku. Anajua Mola wako. Inna rabbaka, hakika Mola wako, ya'lamu, ajua, annaka, kwamba wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taqumu, unasimama, adna, yani karibu, karibu na nini? Ule muda wenyewe unasimama, adna, karibu na min thuluthai, thuluthi mbili laili za usiku.
Na saa nyingine wa nisfahu, na nusu yake, na saa nyingine wa thuluthahu, na thuluthi yake. Yani kwa maana taratan hakadha wa taratan hakadha. Baadhi ya siku unasimama nusu ya usiku unaswali, baadhi ya siku unasimama thuluthi yake, na baadhi ya siku unasimama thuluthi mbili. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa inakusudiwa kama alivyosema Ibn Kathir, ai ni kwamba taratan hakadha wa taratan hakadha, yani mara nyingine unasimama hivi, mara nyingine hivi. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu, hakika Mola wako anajua kwamba wewe unasimama adna min thuluthai, karibu na thuluthi mbili laili za usiku, na siku nyingine wa nisfahu unasimama nusu ya usiku, na siku nyingine wa thuluthahu unasimama thuluthi ya usiku, unasimama wa taifatun, na baadhi min alladhina maka, ya wale walio pamoja nao ambao ni masahaba, wa taifatun, na kundi baadhi ya watu, min alladhina maka, wale walio pamoja na wewe, kwa maana masahaba walikuwa wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya hizo sala zake za usiku. Wallahu yuqaddiru al-laila wan-nahar, Allah ndiye mwenye kukadiria urefu wa usiku na mchana. Wallahu yuqaddiru al-laila wan-nahar, Allah ndiye mwenye kukadiria usiku, yani kwa maana mchana uwe na urefu gani na usiku na urefu gani, kama alivyosema Ibn Kathir katika tafsiri yake, taratan ya'tadilan, ni baadhi ya siku ni kwamba usiku na mchana ya'tadilan, kwa maana inakuwa ni sasa masaa 12 mchana, masaa 12 usiku. Kwa nini? Kwa sababu Allah ndiyo yuqaddir, ndiyo anaukadiria urefu wa mchana na urefu vile vile wa usiku. Na saa nyingine wataratan ya'khudhu min hadha, ya'khudhu hadha min hadha wa hadha min hadha. Na siku nyingine Allah huwa auchukua usiku au ingiza katika mchana, na siku nyingine auchukua mchana au ingiza katika usiku. Yuliju al-laila fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa analala wewe kila akijigeuza bado, kila akija juu bado, bwana sana bado, akiangalia sana hakuche, watu wanasema hauchi hauchi nakucha. Na waliposema washairi ya kwamba fallailu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajr, yani usiku hata urefuke namna gani basi alfajiri itachomoza. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yuqaddiru al-laila wan-nahar, anaukadiria urefu wa mchana ya usiku na mchana. Alima, anajua Allah allan tuhsuhu, kwamba wewe huwezi kufanya hivyo. Vipi? Kwamba hii ibada ya usiku kwamba ni fardhi, ikawa ni jambo ambalo lazima watu waswali. Sasa hili ni ngumu, anajua Allah huwezi kwamba iwe jamani katika Uislamu basi inabidi mtu aswali swala tano na swala za usiku, hii fardhi. Kwa ina maana ingekuwa sote hapa ikifika saa 8 za usiku majumbani watu wanamshana, mshaswali nyewe, safari nyewe, fardhi hii. Sasa ingekuwa ngumu sana. Ndio maana Allah anasema alima, ajua Allah allan tuhsu, kwamba huwezi, kwa sababu ni fardhi kuu ngumu itakuwa. Fataba alaikum, basi Allah amekusameheni. Faqra'u, basi someni ma tayassara min alquran, tayassara yani kilichokuwa sahali chepesi katika Quran. Faqra'u, someni ma tayassara, chochote kile kilichokuwa kidogo sahali chepesi katika Quran. Faqra'u, someni ma tayassara min alquran, kilichokuwa chochote, kwa maana kilichokuwa wepesi katika Quran. Alima, anajua Allah an ya kwamba sayakun, watakuwa minkum, miongoni mwenu, mardha, wagonjwa, wa akharuna, na wengine watakuwa yadribuna fil ardh, bimaana ni musafirun, watasafiri katika ardhi kwenda mbalimbali, yabtaguna min fadlillah, wakitafuta fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akharun, anajua Allah wengine watakuwa yuqatiluna fi sabilillah, wapigania njia ya Allah, kwa maana vita vya jihad. Kwa hiyo faqra'u ma tayassara minhu, someni usiku ule ni tayassara, yani kilichokuwa sahali chepesi katika hiyo Qur'an. Nasema Allah subhanahu wa ta'ala, alima an sayakunu, anajua Allah kwamba miongoni mwenu watakuwa. Naam, tunamalizia aya ya mwisho katika sura hii. Alima, Allah ajua an sayakunu, kwamba watakuwa, hii sasa kwa maana ya kitendo ambacho kitakuwa fil mustakbal, yani future tense. Alima an sayakunu, anajua kwamba watakuwa minkum, miongoni mwenu, mardha, wagonjwa, wa akharun, na wengine Allah ajua watakuwa yadribuna fil ardh, yani wasafiri. Yadribuna kwa maana ya kusafiri, yadribuna wasafiri katika ardhi, yabtaguna min fadlillah, watafuta fadhila za Allah, kwa maana riski, mambo ya biashara na mambo mengine. Kama alivyosema Ibn Kathir katika tafsiri yake ni kwamba ala annahu, naam, alima an sayakun min hadhihi al-umma dhu a'dhari.
Fi tarki alqiyam al-layl min marda, Allah anajua kwamba katika umati huu watakuweko watu wananyudhuru na watashindwa kusimamisha qiyamu layl, yani sala za usiku kutokana na zile nyudhuru mbalimbali. Lakini miongoni mwazo nyudhuru hizo ni hii kwamba wengine watakuwa ni nini? Ni watakuwa ni wagonjwa, la yastati'una dhalik, hawawezi kusimama kwa sababu ya maradhi. Na wengine yadribuna fil ardi bimaana musafiruna, watakuwa wenye kusafiri katika ardhi, yabtaguna min fadlillah, wakitafuta fadhila za Allah, min almakasib wal matajir, ni katika masala ya kupata riski mbalimbali na masala ya kibiashara. Mtu anasafiri kutoka nchi moja, anapanda ndege, anakaa zaidi ya masaa 6 kwenye ndege, zaidi ya masaa 8, anakwenda katika ardhi nyingine. Sasa mihangaiko ile kwenda huku kwenda huku, hawezi kusimama usiku kusali. Kwa hivyo Allah yote haya anayajua kwamba watakuwa katika nyinyi ni watu wanasafiri katika ardhi kwa ajili ya nini? Ya kutafuta biashara mbalimbali. Na vile vile wengine wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, yani hawa ni wale ambao watakuwa wapigana fil ghazw, vita hasa fi sabilillah, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa Ibn Kathir anasema hivi, ukiangalia kuna jambo moja hapa linataka kuthibitisha kwamba huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa haki. Kivipi? Kumbe alikuwa anaweza kuzungumza na kutoa habari za mambo yatakayokuja baadaye, mambo ya ghaibu. Allah subhanahu wa ta'ala anajua hivyo. Sasa Mtume salama kwamba ni kwamba nyinyi huko baadaye huko mtakuwa hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Nasema Ibn Kathir ya kwamba wa hadhihi al-aya, aya hii bal surat kulluha, bali sura yote makia, ni sura ya Maka. Walam yakun alqitalu shar'a, na wakati huo ilikuwa bado vita havijaamrishwa ba'd. Fahiya min akbar dalail an-nubuwa li'annahu min babi al-ikhbar bil musibat al-mustaqbal. Ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa Makka hakufaradhishwa vita, sasa hakuamrishwa kupigana mpaka alipokwenda Madina. Lakini sura inazungumza, yani sura hii ni ya Maka, Makia, kwamba Allah anasema anajua kwamba miongoni mwenu watakuwa wapigana kwa ajili ya Allah wakati vita bado havijafaradhishwa. Kwa hiyo kuonesha kwamba ni jambo ambalo lilikuwa ni Bwana Mtume yeye alikuwa kwamba ni dalili ya anubuwa kama alivyosema Ibn Kathir. Naam, wa akharun, na wengine yuqatiluna fi sabilillah, wanapigana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo faqra'u, someni ma tayassara, kilichokuwa chepesi sahali katika minhu, kwa maana min alquran. Kisha wa aqimu sala, simamisheni sala, wa atu zaka, na toeni zaka, ambayo ni mashuhuri maneno haya. Wa aqimu sala wa atu zaka, simamisheni sala na toeni zaka. Na vile vile wa aqridu Allah, na mumkopeshe kwa lugha nyingine, lakini kwa maana ni mummegee au mumkatie, mmegeeni Allah, mkatieni Allah. Wa aqridu Allah qardan qardan, sehemu iliyokuwa nzuri, imana kile mnachokitoa kitoeni katika hali ambayo ya uzuri wake. Wa aqridu Allah, na mkatieni Allah, mmegeeni Allah qardan, sehemu hasanan iliyokuwa nzuri. Wama tuqaddimu li anfusikum, khairi yoyote mnayotanguliza kwa ajili ya nafsi zenu, min khairin. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, khairi yoyote mnayotanguliza kwa ajili ya nafsi zenu, tajiduhu, mtaikuta khairi hiyo inda Allah, kwa Allah, wa khair, kwamba khairi hiyo imekuwa ni ya bora zaidi, kwa maana katika ubora wake, wa a'zamu ajra, na yenye ujira mkubwa mno. Nasema tajiduhu, mtaikuta khairi hiyo inda Allah, kwa Allah, huwa khairan, bora zaidi. Isitoshe wa a'zamu ajra, na wa a'zama ajra, na ujira wake utakuwa ni mkubwa kabisa kiasi ambacho mtu ataweza kupata ujira mkubwa. Na ameandika Ibn Kathir katika tafsiri yake kuhusu hii ujira mkubwa, anasema ni kwamba ay jamiu ma tukaddimuhu baina aydikum, yale yote mnayotanguliza mbele yenu, fahuwa lakum hasilun, yani mtayapata, wa huwa khairun, yatakuwa ni bora, mimma abqaitumuhu lianfusikum fi dunya, kuliko yale mliyobakisha katika ulimwengu. Kwa yadhihirisha Ibn Kathir pamoja na tafsiri yake kwamba mtu unapotoa kwa ajili ya Allah, basi kesho akhera utakikuta kilichokuwa bora zaidi kuliko kile ambacho ulichokibakisha. Labda umebakisha mfukoni, au kwa maana mtu akiondoka duniani amebakisha. Sasa haya duniani inakuwa si lolote chochote mbele ya vile ulivyobakisha. Na Ibn Kathir akaitoa hadithi hapa ambayo katika Sahih Bukhari na Muslim, hadithi ya Al-Harith ibn Sa'id qala qala Abdullah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Amesema Bwana Mtume sallam, ayyukum maluhu ahabbu ilayhi min mali warithi, ni yupi katika nyinyi aipenda sana mali yake kuliko ile mali atakayoiacha, kwa maana ya kwa warithi wake? Nani katika nyinyi? Qalu, wakasema ya Rasulullah, ma minna min ahadin illa maluhu ahabbu ilayhi min mali warithi, hakuna yeyote ambaye katika sisi atakuwa ni mtu ambaye ile mali yake atakayoiacha au kwa warithi wake aipenda zaidi kuliko ile aliyokuwa nayo. Kwa hiyo maana hii mtu alichokuwa nacho hapa yuko hai akipenda zaidi kuliko kile ambacho atachokuwa amekiacha. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, i'lamu ma taqulun, qalu ma na'lam illa dhalika ya Rasulullah. Bwana Mtume akasema innama malu ahadukum, hakika mali ya mmoja wenu, ma qaddama, ni ile aliyoitanguliza, wa malu warithu ma akhara, na mali ya warithi wake ni ile ambayo atakuwa ameiacha. Hii ya tafsiri kwamba wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi wa khairan wa a'zam ajra. Na mwisho kabisa Allah anasema wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim, ay akthiru min dhikrihi wa istighfarihi fi umurikum kullaha, ni kwamba kithirisheni kumtaja Allah na kumuomba msamaha katika mambo yenu yote. Fa innahu ghafurun rahimun liman istaghfarahu, lakini kwa yule ambaye atakuwa atamuomba msamaha Allah. Wastaghfirullah, basi muombeni Allah maghfira, inna Allah, hakika Allah ghafurun rahim. Naam, hii ni aya ya mwisho katika sura hii ambayo sura hii ni aya zake ni 20. Kwa hiyo mpaka hapa ikawa tumemaliza tafsiri ya sura Al-Muzammil. Tumemaliza tafsiri ya sura Al-Muzammil, lillahi alhamd. Naam. Kabla ya masuala au mambo mengine mbalimbali, labda ifuatayo ni matangazo. Tangazo la kwanza ni kwamba durusi zinaendelea. Kwa hiyo kesho inshallah billahi taala katika darsa ya Abu Ayman itakuwepo kesho kama kawaida, kitabu kile Jahilia ataendelea nacho. Kesho darsa la Abu Ayman liko kama kawaida na kesho kutwa. Hili tangazo la kwanza. Tangazo la pili, kwa mujibu wa kalenda ambazo zipo katika Markaz Ibn Kathir, inaonekana kalenda yao kwamba wanafanya mitihani, wameanza na siku jana juzi, kwa hiyo wanaendelea nayo mpaka siku ya Alhamisi. Baada ya Alhamisi washamaliza mtihani, kuanzia hapo sasa inakuwa markazi itafungwa. Inawezekana ikafungwa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Almuhimu ni ningependa tu kusema kwamba darsa hii ya leo ya kwangu mimi itakuwa ndio darsa ya mwisho, kwa sababu wiki inakuja, yani Jumapili kama leo, itakuwa wanafunzi hapa pengine washaondoka, markazi ishafungwa. Kwa hiyo kwa darsa hii ya tafsiri tutakuwa tunapiga mstari. Lakini kesho darasa ya Abu Ayman ipo. Mtoto akasema darasa bwana imefungwa. Wewe ukusikiliza vizuri wewe. Hebu wewe ukufahamu wewe. Ni kwamba darasa ya Abu Ayman kesho ipo, lakini hii ya tafsiri ndio itakuwa ndio imefikia mwisho, kwa sababu Jumapili ijayo itakuwa markaz ishafanya nini? Ishafungwa. Na vile vile darasa la alfajiri lipo. Litaendelea kama kawaida mpaka siku ya Alhamisi. Kwa hiyo darasa la alfajiri kesho ipo, kesho kutwa ipo, mtendogoo ipo mpaka Alhamisi, itakuwa vile vile tumefikia tamati. Na kwa maana hii tunaweza tukasema kwamba darasa la tafsiri ya Qur'ani litakuwa limefika hapa kwa katika kipindi hiki cha mwaka huu, na litaendelea tena mpaka Shawali. Inshallah mwezi wa Shawali, yani baada ya Ramadhani ndio litatolewa. Jamani, darasa litaanza lini? Lakini hapa katikati, kawaida ya msikiti huu, mwezi wa Ramadhani kunakuwa kuna darasa ya tafsiri ya Qur'ani baada ya salati al-asr. Huwa linaendelea sio muda mrefu sana. Nafikiri wale ambao wanaohudhuria durusi za msikiti huu wanafahamu hilo. Kwa hiyo Ramadhani ndiyo darasa la tafsiri litaanza katika hali hiyo. Na tukisema darasa la tafsiri hatumaanishi kwa maana tumemaliza sura ya Sura al-Muzammil, kwa hiyo tunaendelea sura al-Mudaththir. Darasa tafsiri ya Qur'ani mwezi wa Ramadhani huwa tunachagua sura yote. Sura yote tumatayasara, muhimu ni shahru Ramadhani alladhi unzila fihi al-Qur'an, tunaendelea na tafsiri. Kwa hiyo hii ilikuwa tu baadhi ya matangazo ambayo matangazo rasmi ya ratiba ya ufunguaji na nini yatatolewa inshallah hapo labda siku ya Ijumaa au siku nyingine yote. Hii itakuwa ni tangazo la jumla jamani, lakini hili kwa mujibu wa darasa yetu. Naam, tumefikia mwisho. Labda kama kuna mtu ana swala kwa mujibu wa somo letu la leo au kingine chochote anaweza kuuliza. Naam, upande wangu wa kulia kama kuna swala lolote swali tafadhali. Naam, katikati, kushoto kwangu ambapo mara nyingi kuna maswala. Naam.
Aha, mimi nafikiri ndio yale ninasema hapa, lazima itakuja utatu. Ni kwamba tukisema kwamba ratiba inaonyesha kwamba wanamaliza wanafunzi mtihani lini? Alhamis. Kwa hiyo kuanzia hapo wakishamaliza mtihani basi unaweza kuja kukuta msikiti mweupe, ina maana markazi ishafanya nini? Ishafungwa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni kwamba ile durusi zote labda naweza nikasema durusi kwa ufupi zitamalizia kwa Abu Aimani. Abu Aimani yeye akija Jumanne itakuwa ndio amemalizia, kwa sababu mashehe wengine wao washafunga mbona. Ukisema Sheikh Mujahidi juzi Ijumaa wafunga darasa yake. Mashehe wengine Sheikh Riyadh wiki moja nyuma kabla washafunga. Kwa ina maana darasa hii ya leo na sisi tutakuwa sasa tumemaliza, kwa sababu wiki inakuja ina maana itakuwa hakuna mtu hapa, wanafunzi washaondoka. Kwa maana hiyo inaingia mpaka siku ya Jumamosi itakuwa vile vile darasa hakuna. Lakini pamoja na hivyo ni kwamba nimesema matangazo rasmi yatatolewa siku ya Ijumaa, ambayo itakuwa ndio mtu anapata tangazo la jumla jamaa na zile tarehe, jamani, madrasa markazi itafunguliwa tarehe fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Nafikiri umeelewa kidogo. Jazakallahu khair. Naam. Naam. Dalili ya kupaka hina ziko nyingi. Nafikiri katika kitabu hiki ambacho tulikisoma hapa alfajiri kinaitwa Ash-Shama'il al-Muhammadiyya. Na maana nikasema kwamba ni babu wasi', ni mlango mkubwa wa kifikihi ambao hatuwezi tukasoma. Lakini tulipokuwa tukisoma kitabu hiki nakumbuka kulikuwa kuna mlango maalum wale ambao walikuwa walihudhuria, unazungumzia habari ya naam, hivi punde tulikuwa tupaona tulifahamu mlango upo, lakini cha msingi naweza nikasema kwamba kuna dalili nyingi ambazo zilikuwa zinazungumzia habari ya kupaka mvi. Sasa labda kama ili tusiwacheleweshe watu utaniona pembeni niweze kukupa ile ushahidi, lakini humu sioni imekuwa kama vile almuhimu ningependa tu kutosheleza Sheikh Awaz kwamba dalili za kupaka mvi tumezisoma humu katika Shamaili Muhammadia, na kwamba jambo hilo limethibiti. Tuliache tunaona sioni labda lakini tulisoma. Nafikiri kwa wale ambao waliohudhuria darasa za alfajiri wengi hapa alhamdulillah, wanafunzi na wengi mbalimbali, tumemaliza kitabu hichi. Kuna mlango maalum unazungumzia habari ya kupaka yani mvi rangi, na zikaja hadithi ni rangi gani na rangi gani, na zikaja hadithi zinazokemea upakaji wa rangi ambazo zilikuwa si hizo, rangi ambayo ilikuwa ni kama mfano hizo ndevu zako, rangi hiyo ndio iliyothibiti kwa mujibu wa sunna. Kwa hivyo naam, ziko dalili nyingi katika suala hilo. Allahu aalam, Allah ndio mjuzi zaidi, au kuna zaidi labda?